Mbali ni kilomita 78,000, daraja la kawaida ni 63,000, daraja la kati 46,000. Huyu ameandikiwa 47,000, kwa umezidishiwa nauli. Conductor. Conductor.
Kondakta wa gari.
Wanaenda Iringa, hebu nyosheni mikono. Na tutamchukulia hatua sasa hivi, tunamwandikia faini ambayo faini yake ni 250,000 kwa kuzidisha nauli.
Tumegundua kwamba wamiliki wa mabasi baadhi yao wameanza kuongeza tiketi, bei za tiketi. Tumekagua na tumepokea malalamiko kupitia simu, lakini kupitia mitandao ya kijamii, na tupo stendi mbalimbali kukagua vitendo hivyo vya ukiukwaji wa sheria vya uzidishaji wa nauli. Nitoe tu wito kwa wamiliki kuhakikisha kwamba wanatoza bei elekezi za nauli, zile bei ambazo zimeelekezwa na mamlaka husika. Na sasa hivi jamani, kuna tiketi mtandao. Lazima mjue hizi application za LATRA app zile kukata tiketi ya mtandao. Hata ukiwa nyumbani unakata tiketi, lakini viwango vile elekezi. Na tunasisitiza abiria mtupe taarifa pale ambapo kuna ukiukwaji wowote wa sheria, ikiwepo na hiyo ongezeko la nauli, lakini pale dereva anapo overtake vibaya. Kama mnavyojua ajali nyingi zinasababishwa na makosa ya mwendo kasi na kuovertake vibaya.
Arusha na Shinyanga. Ordinary ni
63 au?
63,000, 63.
Wewe ulikatiwa shilingi ngapi?
63 kwa 88.
63, si ordinary. Wewe ulikatiwa shilingi ngapi?
Kwa mlilipa 80. Alafu kufika wapi mkapewa tena tiketi nyingine 65,000. Kwa mmeibiwa 15,000. I say ni hela nyingi sana. Sasa ndugu wananchi, mimi nawapeni namba. Hiyo namba ni ya bure. Kabla hujaanza safari basi piga simu angalau uulize. Sawa eh? Ulizeni kule control room. Tumie nafasi kwanza kufahamisha umma kwamba leo tumefanya ukaguzi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi ili kuangalia utekelezaji wa masharti ya leseni za LATRA kwa mujibu wa kanuni ya usafirishaji magari ya abiria ya mwaka 2020. Tumegundua kuna tatizo, watu bado maajenti wengi wanaandika hizi tiketi kwa mkono. Tumetoa onyo na kuwaadhibu. Ni marufuku kutumia hizi tiketi za kuandikwa kwa mkono. Lakini pia tumegundua baadhi ya mashine wamezidisha zile nauli. Kwa mfano Arusha Iringa, tumekamata basi lilikuwa linatoza 47,000 baada ya 46,000. Tumemwambia arekebishe hizo nauli na amerudisha zile nauli kwa abiria shilingi 1,000 moja, lakini bado tumemwadhibu kwa mujibu wa sheria. Pia tumekuta gari ya Osaka Arusha Dar es Salaam anachaji 44 baada ya 42, na yeye tumemwambia amerudisha zile nauli 2,000 mbili chenchi na tumemwandikia faini. Sasa nitoe onyo kwa maajenti ambao mmenizunguka hapa. Serikali imesikia kilio chenu, imeweza kuboresha zile nauli. Hizo nauli ambazo zimetangazwa za mamlaka zinaleta faida kwa mwananchi, lakini kwa msafirishaji. Piga makofi kwanza kwa Mama Samia.
Nilikata tiketi ya kawaida nikaandikiwa ile ya mkono, lakini nilipopanda kwenye gari nikaandikiwa ya kielektroniki. Sikujua kwamba nauli ni 46,000, nimelipa 47,000, kumbe nimezidishiwa shilingi 1,000. Ninawashukuru sana watu wa LATRA, lakini pia wenzetu polisi wa usalama barabarani kwa kufuatilia jambo hili. Kwa kweli limetufurahisha kama wananchi kwamba mnafanya kazi vizuri, na tunafurahi kwamba mnafuatilia abiria, wasafirishaji, pamoja na kuhakikisha kwamba tunasafiri salama.
Tunashukuru sana kwa hilo, tunaishukuru serikali yetu. Asanteni sana.